Tunafunga shule na vyuo kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Siku ya kwanza, kesho yake nikapigiwa simu. Simu hiyo ikawa inapiga mara nyingi, baadaye ikapokelewa na wasaidizi wangu. Ananiambia, rais wa chama cha walimu anataka kuongea na wewe. Nikamsikiliza alichozungumza. Mheshimiwa Rais, kwa sababu sasa umefunga shule na vyuo, inawezekana ukafunga kwa muda mrefu, usifanye kama wanavyofanya nchi nyingine, ukakata mishahara ya walimu. Nikajiuliza, nikakumbuka wakati wangu nikiwa mwalimu, na bahati nzuri mmoja wa walimu aliyenifundisha psychology, nimemwona hapa Mwalimu Ruhumbiza, alinifundisha Mkwawa, ila bado kijana tu, ndio faida ya kuwa mwalimu. Baada ya kuniomba hivyo, nilitafakari, na ndiyo maana baadaye nilizungumza kwamba korona hata ikikaa mwaka mzima, hata ingekaa miaka 10, sitakosa mshahara wa kuwalipa walimu hata wakiwa nyumbani. Hili ndugu zangu lisitafasiriwe kama kampeni. Ninazungumza yale ya ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo msije mkampa kura kwa sababu aliwatetea walimu. Mko nyumbani mnakula, hamfanyi kazi, lakini mnalipwa mishahara. Walimu oye! Na hivyo ndivyo kusema kweli inapaswa iwe. Sisi sote ni kitu kimoja, na nataka niwahakikishie ndugu zangu walimu, siwezi nikawatupa walimu wa Tanzania. Tunajenga nyumba moja. Ninafahamu shida za walimu kwa sababu hata mimi nimeyaishi. Kuwakana walimu ni kujikana nafsi yangu, kitu ambacho siwezi nikafanya ndugu zangu walimu. Hivyo kamwe hatupaswi kufanya kazi kwa uhasama na uadui, kitu ambacho mmekitimiza kweli.